Ujumbe wangu wa jioni ya leo wa kuisemesha nafsi. Alafu tutaenda kuomba wale maadui waliokusudia jambo lolote baya kwa ajili yako, wamekufilisi, wamekuonea, wamekudhulumu. Tutafanya kama Daudi. Amen. Tutafanya kama nani? Kama Daudi. Tutachukua experience ya miaka ya nyuma, tuliwezaje kufika hapa? Amen. Unajua mtu hawezi kushinda vita kama hana reference, hana uzoefu wa nyuma. Ule uzoefu wa nyuma pamoja na Mungu alivyokushindia ndiko utakakosimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nafundisha na jana nikasema unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, Bwana anakushindia vita. Anakufanyaje? Anakushindia vita. Na leo nimetaja mambo kama 10 na kitu hivi ambayo yanadhihirisha uwepo wa mtu katika kumpenda Mungu. Mungu hawezi kukuumba alafu akakutelekeza. Huwezi kufika umri huu kama huu nilionao alafu Mungu akaniaibisha. Haiwezekani. Huyo sio Mungu. Haleluya. Hawezi. Mungu sio kama akakuacha. Mungu sio mtu aseme uongo, na hajawahi kusema uongo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, pengine unapitia mazingira magumu sasa na ukaona kama umebaki peke yako. Mungu hata siku moja hajawahi kukuacha. Kwa nini hajawahi kukuacha? Pumzi ya uhai ndio Mungu mwenyewe. Sasa kama pumzi ya uhai ulionayo ni Mungu mwenyewe, utasemaje amekuacha? Ukisema amekuacha, maana yake unataka kufa. Usikufe mwezi wa kicheko, usikufe. Wala usihuzunike wala kulia. Mungu atakuchekesha tu. Mungu atafanyaje? Jana kuna mama mmoja alinipigia simu juzi asubuhi, si ilikuwa jioni, sikumbuki. Akasema mimi nimecheka mpaka nimelia. Nimelia. Kesho asubuhi napita hapo nije nikwambie. Haleluya. Nafikiri leo yupo au hayupo. Lakini nafikiri baada ya kwenda kuripoti kazini atarudi na ushuhuda. Katika wote waliochaguliwa na miongoni mwa watoto wangu hapa wamechaguliwa pia, wamepata ajira. Hakutarajia kama na yeye jina lake lingekuwemo, lakini na yeye yumo. Naamini na wewe umo katika wale ambao hawakutarajia, ili Mungu akuoneshe ukuu wake. Zaburi 55. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. Umtwike Bwana mzigo wako, kwa maana mwenye haki hataondoshwa milele. Majaribu yoyote unayoyapitia leo, changamoto zozote unazozipitia leo, mtwike. Fanyaje? Mfanyeje? Mtwike. Usilie. Nilikuwa na search kwenye mtandao hapa, nikamwona binti ameandika, anasema hivi: kuna mambo yanayonitafuna, yanayoniua pole pole. Nikajiuliza mambo gani yanayomuua pole pole. Nikanyanyua simu nikampigia. Analia. Anasema, baba, kila ninapopata mtaji ninapanga mambo yangu kuanza, ninakutana na majanga. Pesa zitaibiwa au kutatokea magonjwa kwenye familia Au nitapoteza kazini nilipe. Kamwambia njoo ofisini asubuhi. Kweli akanipigia simu wakati nimetoka kwenye kipindi. Amefika pale ameisha kata tamaa, anatamani kufa. Maana yake kuna mambo yanayomuua pole pole. Baada ya kuniambia shida analia. Namwambia binti yangu umefanyaje? Akasema jana boda wangu nilipompigia simu akasema nina kazi nitachelewa. Nikataka kudandia boda, akasema sina mafuta. Akadandia boda boda nyingine. Hapo ndiko alikopotezea 1,500,000. Na alikuwa anaipeleka kwenye akaunti benki. Nikawa najiuliza nikasema alikuwa haoni kwamba tunajenga? Si bora angeileta huku kanisani tukajengea. Kila siku mimi nawaambiaga, wanasemaga, nikasema mtalia sana nyie ambao mnaenda kuweka pesa wapi? Ungekuwa umeiwekeza kwenye kanisa hapa tunapojenga, ungelia? Mungu sangekuchekesha. Wako watu wengi ambao hawasikii kila ambacho Mungu amekisema katika mwezi wa unabii, wanafanya tofauti. Maanake mtu unakuwa na malengo yako kwamba pesa hii nikiipata nitafanya hivi. Nyumba ya Mungu ina mahitaji, wewe unaenda kuweka benki. Kwa nini isipotee kwa mazingira ya kutatanisha? Ofisi unayoifanya unaweza ukakuta mtu kapandikiza majini tu, aliingia mle zote zikakwapuliwa. Ukiziingiza tu mle majini yake yanachukua. Kuna watu wengine kwenye maofisi au kwenye biashara wanapandikiza majini, mfanyakazi asifaniki. Ukipeleka hela yako inaliwa, mwisho unaanza kulia. Kila siku ananiambiaga kuibiwa tu, kuibiwa. Kwa sababu ya matajiri tunaowafanyia kazi. Wengi wameweka majini humo kwenye ofisi zao. Muendelee kuwa masikini. Mmenielewa? Hako ni kashuhuda tu kadogo, yako mambo ambayo yamepita. Na nilikuwa nawaambia mwaka huu utakuwa na matukio mengi magumu tu ya kuwaliza watu ambao hawatasikii. Amen. Kwa hivyo leo mtwishe mzigo wako. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutengemeza. Unajua maana ya kutengemezwa? Nani anajua maana ya kutengemezwa? Nani ana mtoto hapa? Kale. Kalete kale. Hako. Leta mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mama. Uliwahi kubebwa na mimi? Haleluya. Nikufanyaje? Kutegemezwa maana yake amekugadi huku, amekuwekea kinga ili usianguke. Sawa sawa. Na hapa mtoto huyu hawezi kuanguka na anaamini kwamba aliyenishikilia hawezi kunia. Haya. Mtwike mzigo wako naye atafanyaje? Atakutegemeza, atakushika kwa mkono wake, atakuhifadhi ili usianguke. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuwategemeza. Wapendwa, mimi nimekuwa nikitafsiri maisha niliyoyapitia huko nyuma kabla na baada ya kuanza utumishi. Wengi hapa wanalia baada ya kukutana na magumu huko mbele, kwa sababu wanakuwa bado hawajategemezwa.
Kwa sababu hawako pamoja na huyu anayetegemeza. Wapo miongoni mwetu, lakini hawajajitoa kutegemezwa. Leo Mungu atakutegemeza pale ambapo utakubali kumtwika ye mizigo yako yote. Mtume Petro anaandika kwenye kitabu cha waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, anasema umtwike fadhaa zako zote, umtwike fadhaa zako zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yako yote. Leo ni siku yako ya kutegemezwa, kwa sababu utakapomtwika mizigo yako, wale maadui ambao walikufikiria vibaya, Mungu atawaaibisha, Mungu atawafukuza, Mungu atawageuzia kibao. Wale waliokudhulumu ataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Mungu atakuchekesha tu. Mungu atafanyaje? Ehe. Ngoja Mungu aje akutegemeze uone. Kuna wimbo aliimba Daudi pale kwenye Zaburi ya 34, anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni nani? Ni mwema. Wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote kilichochema. Sisi tunahitaji kumtwika mizigo tuliyo nayo. Watu wana mizigo, wanakuja nayo mizigo, wanaondoka nayo, wanaendelea kuwaza juu ya magumu wanayoyapitia. Ukija hapa usiwaze juu ya magumu unayoyapitia, wewe aache hapa hapa. Nenda, Mungu akutengemeze huko. Mungu akufanyie njia huko. Bwana Yesu asifiwe. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, na hata muacha mwenye haki aondoshwe. Kuondoshwa milele, hutaondoshwa milele. Nilikuwa nawasimulia ninasema mwezi huu ni mwezi wa faida. Nani walionisikiliza leo? Tunakula wakati wengine wanalia, ukisema tunakula faida wanakushangaa. Sema huyu baba huwa anapenda kutufariji. Ngoja nikwambie, ukiwa na Yesu hata kama utapitia kwenye jaribu, bado Mungu atakuonyesha mlango wa kutokea. Na mlango upo, baada ya kukutegemeza utauona mlango. Na utaondoshwa hata kama walikuwa nakufikiria leo. Wameomba dua makaburini zako, wameweka vitambaa vyako. Nilikuwa napokea ushuhuda wa binti mmoja tena leo, sijui ni jana leo, akasema mama yake mdogo aliolewa na afisa elimu wa mkoa. Yule afisa elimu wa mkoa alikuwa ni mganga, maana yake amepata hata hicho cheo kwa njia za uchawi. Mama yake mdogo akawa anaugua magonjwa yote, wakipima hawaoni kitu. Siku moja mchungaji mmoja akasikia niende kwenye nyumba ya huyo baba, maana yake alikuwa anafanyia kazi Dodoma, amehamishiwa Dodoma. Mtu wa Mungu akaenda kwenye nyumba hiyo, akamwambia uponi kwa sababu nyumbani kwenu kuna kabati na vitu vingi. Bwana ameniambia lazima nilibomoe. Baba kule Dodoma akasikia kwamba nyumba yake mchungaji ameenda kuomba, ikaanza vita, usiingie, usimruhusu mchungaji aingie nyumbani kwangu, wala usimuonyeshe kabati yangu, maana yake ilikuwa ifunguliwe. Kuna nyumba zingine kuna makabati hayafunguliwi, kuna vyumba vingine havifu, kwa sababu yule mama alikuwa tayari ameokoka lakini hajapona. Suluhisho lake yule mchungaji akaenda akalibomoa, walikuta vitu vya ajabu: mafuvu, mikono ya wafu, ngozi za binadamu, ngozi za wanyama wote, vitu vingi vimewekwa humu kabatini, makorokoro. Kuna watu wanaishi na makorokoro, hawampendi Mungu, wanahifadhi vitu vya makorokoro, ndio miungu yao, ndio mizimu yao. Kumbe hata vyeo na utajiri mwingine ni makorokoro. Siku moja hapo hapa Nyahanga tu kuna mtu mmoja ni wanasema tajiri tajiri hapa.
Siku moja mtoto wake kumbe ni msukule bwana. Unakaona katajiri kamejenga viwanda kana mashule kana ni msukule siri katoka. Yeah. Ilikuwa vita mtaani. Unajua vitu vingine Mungu anawaaibishaga watu wanaoficha vitu vya namna ile. Na Mungu aendelee kuwaaibisha tu. Aendelee kuwaaibisha. Mtegemee Mungu, mtumaini Mungu katika kila hitaji lako ulilo nalo. Usiweke kitu kingine. Usihifadhi vitu vingine ambavyo vitakuja kukuletea matatizo. Siku hiyo msukula ametoka, ilikuwa ni vita pale mtaani, aibu. Fikiria umejenga nyumba ya ghorofa, unawakoga wenzio na magari, unatembea kwa mkono mmoja. Mtoto wako msukule katoka na minywele, wakasema mtoto wa nani? Haleluya. Siku moja nilikuwa namsema baba mmoja, siku hizi ameshafariki hapa. Nilipiga sana, nilisema sana. Binti yake alikuwa anasali pale kwetu. Sasa niliposema kwamba kuna mtu mmoja analala kwenye jeneza, ikifika usiku anamwaga mke wake bye, anaingia kwenye jeneza anaondoka. Yule binti akakasirika na wakwe zake wakakasirika, wakahama kanisani. Baba anatusema, anasema mambo yetu. Sasa unataka niseme mambo ya nani? Unajua tunapoyafunua ndiko kupona kwako. Tunapoyasema ndio kupona kwao. Hakuna njia nyingine ya kutegemezwa kama hujayaacha hayo. Amen. Mizigo yote mpe Yesu. Hata kama ulikuwa na makorokoro nyumbani, wewe leo sema mimi makorokoro naenda kuyatupa. Ninaenda kuyachoma. Ninakuja kumpenda Mungu peke yake na moyo wangu na akili zangu na nguvu zangu zote kwa Mungu ili aweze kunitegemeza. Mungu hawezi kukupa kicheko wakati bado unajichanganya na mambo mengi. Kijana mmoja hapo leo kaja ameniambia ana waganga 96. 90 na wote hakuna aliyemgangua, lakini kaja leo ndio Mungu anakuja kumchekesha. Yaani mwisho lazima uende kwa Mungu. Yaani utaenda huko kote, Mungu anakutafuta tu. Mungu atakupata tu. Wewe jifanye una kiburi, una nguvu nyingi, una akili nyingi, utaishia hapa hapa hapa. Bwana anasema mtwike yeye fadhaa zako zote, mtwike wewe mzigo wako ili akutegemeze, na mwenye haki hataondoshwa milele. Huwezi kuondoshwa, mwana wa Mungu, huwezi kuondoshwa. Sema sitaondoshwa. Hawezi kukuacha uondoshwe. Wanapenda kusema hivi, Mungu ni Mungu, sio Mungu kama miungu. Mungu alipizi kisasi. Ni kweli anasema yeye kisasi ni cha kwake, lakini nataka nikwambie Mungu anampenda mwanadamu kuliko kitu chochote, kwa sababu ni sehemu ya pumzi ya uhai wake aliyoutoa akampa mwanadamu. Mwanadamu anaishi kwa sababu yake, sisi tunaishi kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuharibu uhai wake au sehemu ya uhai wake, lazima aitunze. Na kile kilichoko ndani yako lazima akitunze. Kile kilichoko ndani yako ndicho cha thamani, kwa sababu ni sehemu ya Mungu katika uhai wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutegemezwa leo? Na Jumapili nani aliniona namkumbatia hapa Zainabu? Kuna wengine waliona wivu. Jamani, sasa angenikumbatia hata mimi. Unajua, ngoja nikwambie, kukumbatiwa ni sehemu ya uponyaji. Kuna mtu mwingine hapa ana mume hajawahi kumwambia mama asubuhi njema, hamna. Linaamka hivyo hivyo, weka maji ya kuoga. Lakini ukimkumbatia mke wako, hata kama una hela, ukiondoka unapata pesa, maanake ile hagi tayari ni ufunguo wa baraka zako. Mama atasema, hey, leo baba kanikumbatia kulikoni? Mungu mbariki, yani kanikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutegemezwa ni kupewa haki yako, ni kupewa vitu vyako, ni kurudishiwa vitu vyako, kurejeshewa amani yako, furaha yako. Unatengemezwa, unaanza kuwa mtu mwingine.
Sema wiki hii ni wiki ya furaha tu. Faida tu, faida tu. Sema ni faida tupu. Faida. Unalia leo, kesho atakufuta machozi. Mungu hatuwezi kuruhusu uendelee kulia kulia kulia. Waliotuliza watalia wao. Zaburi 62. Nataka leo uisemeshe nafsi yako. Uisemeshe nafsi yako ijue ya kwamba yuko mtegemezaji. Amen. Yuko anayetegemeza. Nafsi yangu ya mungoja Mungu peke yake kwa kimya. Wokovu wangu utoka kwake. Ni kweli sio kweli? Wokovu unatoka kwa nani? Nafsi yako imungoje nani? Mungu peke. Isemeshe nafsi yako, iambie, kwa sababu Mungu ni mkubwa sana kuliko hayo matatizo ulionayo, kuliko hata kudhulumiwa, kuliko hata majaribu unayopitia, kuliko changamoto zote ulizokutana nazo ujanani mpaka ukubwani. Nafsi yako imungoje nani? Ehe. Kwa sababu wokovu unatoka kwake. Tunakukumbusha juu ya nchi ya Tanzania ambayo wageni wameinuka kuchukua sehemu za mbuga, viwanda, ardhi, ziwa Victoria, bandari, mbuga za wanyama kuwa mali zao. Mungu ulipotuzaa Tanzania na ukatupanda Tanzania, ulimaanisha kwamba sisi urithi wetu utakuwa Tanzania. Tanzania sio mali ya wageni, ni mali ya wazawa wa nchi hii. Na wazawa ni sisi ambao tunakukumbusha kwamba kumbuka yaliyotupata. Wageni wamechukua sehemu ya nchi yetu. Mikataba imesainiwa, alafu tunaambiwa tutoe maoni. Baba, ninaomba uingilie kati juu ya swala hili ambalo ni nyeti sana. Limegusa moyo wako na limegusa moyo wa Tanzania. Nchi yetu kukabidhiwa wageni ili wachukue sehemu ya kipande cha ardhi wakiendeshe kama ilivyo Goma ya Bagamoyo na Igome ya Dar es Salaam. Na wale wote ambao walisaini mikataba hiyo, hata kama walilogwa wakapigwa majini, wakapigwa upofu, leo tuwape macho, wawape macho, Mungu wape macho waone, wakumbuke walichokifanya. Wale waliokula rushwa ili wapigie debe jambo hili, Mungu ninaomba usimame, uwapinge, na maadui wa Tanzania wawe maadui zako, wafadhaike, waaibishwe, wapotee juu ya uso wa nchi. Na leo tunawafuta juu ya uso wa nchi, na leo tunawaondosha na kuwatoesha na kuandika majina yao kwenye mchanga. Maana yake utawapunguzia uhai wa kuishi na pumzi ya uhai utaiondosha. Baba, tunalia na kilio hiki kikufikie mbele za kiti chako cha enzi, uone jinsi ambavyo dhuluma inaendelea, ukiukwaji wa haki za raia wa nchi hii zinavyokiukwa, mambo mabaya yanayoendelea chini kwa chini. Tunaweza tukayaona ni mazuri, lakini yana kilio, yana msiba, yana ukengeufu, yana uasi. Watoto wetu wataenda wapi? Wataajiriwa wapi kama taifa hili litamegwa? Ninaomba usimame, uwapinge, uwaibishe. Baba, angalia watoto wako hapa ambao wana shida nyeti, Matatizo magumu, changamoto ngumu, kwa sababu ya nafsi zao zilizogeuka kuwa adui zao, wakaingia kwenye mikataba na maagano mbalimbali ambayo yamesababisha mambo yao yafe, kazi zao zisilete mapato, kazi zao zisizae matunda, kazi zao zisiwarejeshe kile walichokipanda au walichokipanda. Wanalia. Mungu usikie kilio chao, maana kilio cha mwenye haki husikiwa na Mungu ambaye amesema tumtwike yeye mzigo wetu ili aweze kututegemeza, na amesema mwenye haki ataondoshwa. Asiwepo mtu ambaye atakufa kabla ya wakati wake. Asiwepo mtu ambaye ataaibishwa na maadui zake au atafedheheka, bali maadui zake waliomuingiza kwenye matatizo ndio waaibishwe, wafedheheshwe na wakimbie, waonyeshe maongo yao. Baba, Daudi alikuwa mtoto mdogo, alisimama kinyume cha Goliati ambaye alikuwa ni jitu kubwa la kutisha lenye miraba 6. Alikuwa na fumo na mkuki na ngao, amevaa mabamba ya chuma kwenye mwili wake, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi jiwe lilipenya kwenye kisogo chake, kwenye kipaji cha uso wake, likatoboa, likazama kwenye ubongo, akadondoka chini, akakatwakatwa na akatoa kichwa chake kuliwa na ndege. Leo wakina Goliati waliotuinukia Tanzania, wakina Goliati walioinuka kwenye maisha yako, leo isemeshe nafsi yako ipate kulihimidi jina lake takatifu, na vyote vilivyoko ndani yako vilihimidi jina lake. Mungu alimwambia Musa, maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Na hawa wote waliotuinukia juu ya nchi na juu ya biashara zetu, kazi zetu, tunawaona leo hatutawaona tena. Baba, uinuke uwapinge, na ikiwezekana watoeshwe juu ya Tanzania na kwenye ramani wasionekane tena. Hatutakubali urithi wetu uwe mali ya wageni. Hatutakubali nchi yetu imegwe kipande itawaliwe na wageni. Hatutakubali mikataba ya kipumbavu iendelee kusainiwa juu ya Tanzania tena. Hatutakubali. Maana nchi hii ni urithi wa Watanzania. Bora Watanzania waendelee kutumika hapo, hata kama walikuwa wanasababisha hasara, lakini wanakula vya kwao vya baba yao, na Tanzania ndio baba yao. Mungu, ninaomba nafsi zetu tuzisemeshe ambazo zimetukosesha na zimetupelekea kuwa adui wa ndani anayepigana vita na maendeleo ya nchi na maendeleo yetu. Mtakatifu, kama uishivyo, umesema tusinyamaze kukukumbusha, na leo tunakukumbusha juu ya matatizo ya watu walioko hapa. Watoto wako wanalia, wamepoteza mitaji kwa sababu ya sheria mbovu ambazo tumetunga wenyewe, zimetuangusha wenyewe. Wengine tumeingia mikataba mbalimbali, tumejikuta tunapoteza pesa. Waliotulagai, waliotuingiza kwenye mikataba hiyo leo hawapo, wametukimbia. Ninaomba kokote walikojificha, Bwana uwapinge, uwatawanye, watawanyike, wapeperushwe, watoweshwe wanaotaka kuiua nafsi zetu. Baba, simama uwapinge. Hebu iombee Tanzania. Sema na wewe, iombee Tanzania juu ya hayo yanayoendelea. Tunasitisha mikataba mibovu, tunasitisha mipango mibovu, tunasitisha ulaghai na utapeli wa kisheria. Tunanyamazisha kuanzia mahali waliko saini. Upepo wa kisulisuli uingie kwenye majengo yao, uangukie. Kama jengo la mashoga lilivyoungua moto, vivyo hivyo na majengo yao yaungue moto.
Upepo wa kisulisuli uwakumbe, uwapige. Mafuriko yaende yakawabomolee nyumba zao. Baba, tunalia juu ya Tanzania. Tunalia juu ya nchi yetu. Tunalilia urithi wetu uliotwaliwa na wageni. Ninamuona shetani akianguka kama umeme. Shetani anaenda kuanguka juu ya Tanzania kama umeme. Shetani anaenda kuanguka juu ya Tanzania kama umeme. Yeyote yule aliyejitukuza juu ya Tanzania aanguke kama shetani, kama umeme. Tunafuta cheo chake, tunafuta heshima yake, tunafuta kuinuliwa kwake, tunafuta, tunawafuta, tunawatoesha, tunawazamisha, tunawazika kwa jina la Yesu. Ombeni bila kukoma. Omba, omba, omba. Taifa limeangamia, taifa limechukuliwa, taifa limetoeshwa, taifa limechukuliwa, taifa liko chini ya mikono ya wageni. Leo tunarudisha taifa la Tanzania. Leo tunarudisha mali za Watanzania. Leo tunarudisha urithi wa Watanzania. Leo tunarudisha haki ya Watanzania. Omba, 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 omba. Omba. Watu wanadhulumiwa haki zao. Watu wananyang'anywa mashamba yao. Watu wananyang'anywa majumba yao. Watu wananyang'anywa ardhi zao. Watu wananyang'anywa maduka yao. Watu wananyang'anywa fedha zao. Watu wananyang'anywa watoto wao. Watu wananyang'anywa haki zao. Sheria mbaya, watu wabaya waliotuinukia kutawala Tanzania. Baba, batilisha, tangua makusudi na mashauri yao. Tangua, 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 batilisha kila kusudi baya lililokuwa limekusudiwa, limepangwa, limeazimiwa kufanyika. Tunabatilisha, tunatangua. Tanzania haitakuwa mikononi mwa wageni. Kipande cha ardhi hakitatawaliwa na wageni. Mali zetu hazitakuwa mali za wageni. Urithi wetu hautakuwa mali za wageni. Baba, kama uishivyo, Baba, kama uishivyo, ulikomboe taifa la Tanzania, uwakomboe wa Tanzania, haki zao, urithi wao umetwaliwa na wageni. Baba, kumbuka, kumbuka Baba, kumbuka. Amen. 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 Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tumekukumbusha juu ya nchi na juu ya taifa. Watu wa wao wote wenye nia mbaya juu yetu, juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, waliotufikiria vibaya, waliotuonea, waliotukandamiza, Waliokaa juu ya shingo zetu, waliotudhulumu, waliotuibia, Bwana wafadhaike, wafadhaishe, wafadhaike, waaibishwe, wapeperushwe, watoweshwe juu ya uso wa nchi. Na leo Mungu naenda kubadilisha habari mbaya tuliyoisikia tukaiamini. Baba, leta habari njema za kulishwa, za kuanda, za kustawishwa, za kutoboa, za kuinuliwa, za kuponywa, za kurudishiwa, za kufanyiwa kicheko. Baba, tumeteseka mno, tumetafuta, tumepoteza, tumewekeza, vimeliwa, vimepotea, vimeisha. Bwana, unaweza kufanya mahali pasipokuwa na kitu ukasababisha kitu kipya, from zero to hero, kuanzia sifuri mpaka tunaenda kuwekwa kwenye viwango vingine. Baba, ninaomba ubadilishe habari mbaya zinazohusu Tanzania, habari mbaya zinazonihusu mimi, habari mbaya zinazohusu watoto wangu, habari mbaya zinazohusu familia yangu, habari mbaya zinazohusu majirani, habari mbaya zinazolihusu kanisa. Badilisha habari mbaya ziwe habari njema, ili Mungu nifanyie faida, ili Mungu nipe faida, nile faida, nirudishiwe kicheko, nifurahi, nishangilie, maana Bwana umenikumbuka na umelikumbuka taifa letu. Msiba sasa umekoma, na yale mabaya yaliyokusudiwa Bwana anaenda kuyatangua na kuyabatilisha juu yangu na juu ya kizazi changu.